Badala ya kumuuliza mwanamke wako unanipenda, muulize haya maswali 10 ya mtego. Yaani haya maswali 10 ya mtego ukimuuliza mwanamke, majibu yote uliyotarajia kuyapata baada ya kumuuliza mwanamke wako, je, unanipenda, utakuwa umeyapata kwenye haya maswali 10. Kwanza ukimuuliza mwanamke, eti mwanamke wangu unanipenda, yaani swali moja linaboa. Labda mwanamke wako kama ni mvumilivu tu, lakini ni swali ambalo linaboa kwa sababu ni kama vile kwenye akili yake itamwambia, sasa kama mimi simpendi, anahisi mimi hapa nafanya nini nikiwa naye. Sasa nielewa. Na hata kama hakupendi kweli, hilo swali hawezi akakujibu. Atakujibu vipi sikupendi? Of course lazima atahangaika kukudanganya nakupenda. Na atakwambia nakupenda wakati hakupendi, itakuwa ni kinyume na matakwa yake. Ndio maana linamkera. Na hata kama anakupenda, yani hili swali ni baya kote kote, kwa sababu hata kama anakupenda, hebu tafakari, hata kama anakupenda ukimuuliza unanipenda, atajua kama kumbe huyu jamaa anajua siku zote mimi simpendi. Yaani vitu vyote ninavyojaribu kumuonyesha kwamba nampenda, yeye havioni. Ndio maana yake. Kwa hiyo itamkera vile vile. Hata kama hakupendi, hata kama anakupenda, kote hilo swali ni baya. Kwa hiyo badala ya najua wanaume wengi tunapenda kujua hiki kitu, lakini badala ya kumuuliza hilo swali, kuja nikupe maswali 10 ambayo ukimuuliza katika wakati mwanamke anahangaika kukujibu, utapata majibu ya hilo swali vizuri na utaridhika kabisa. Okay. Swali la kwanza unatakiwa kumuuliza, unaweza kumuuliza mwanamke wako, unaweza kumuuliza. Na haya maswali usimuulize wakati mwanamke wako ana hasira, hapana. Muulize wakati kila kitu kiko sawa, mna furaha, mko nomo, amefurahi, amechangamka, ndio muulize hili swali. Unaweza kumuuliza hivi: hivi mwanamke wangu, ni kitu gani ambacho tulivyoonana mara ya kwanza kilikuvuta, yani kilikufanya uvutiwe na mimi? Muulize hilo swali. Mwanamke kama anakupenda mpaka muda huo, hili swali atalijibu kwa urahisi sana. Kwa sababu kama ushawahi kusikia, wanawake huwaga sio waaminifu kwa wanaume. Wanawake huwa ni waaminifu kwa hisia zao. Yaani huo ndio ukweli na uko hivyo. Usije ukalalamika kwamba wanawake wote sio waaminifu. Wanawake ni waaminifu. Wanawake wote ni waaminifu, lakini ni waaminifu kwa hisia zao. The moment mwanamke anajisikia kuvutiwa na wewe, automatic anakupenda, na akikupenda anakuwa mwaminifu kwako. Umenielewa? Kwa hiyo unapomuuliza hili swali, wewe mwanamke wangu niambie, hivi ulipokutana na mimi kitu gani kilikufanya uvutiwe na mimi? Kama kweli iko kitu kipo kilikuwepo, na akakwambia bwana ni kitu fulani ndio kilinifanya nivutiwe na wewe na nikajisikia kukupenda, yani kilifanya nivutiwe na wewe, nikajisikia kukupenda niwe na wewe. Na hiko kitu anachokutajia muda huo unacho bado, automatic huyo mwanamke anakupenda. Kwa hiyo jibu lako utakuwa umelipata jibu la uhakika na halisi, yani hawezi kufake. Kuliko muulize eti na unanipenda, anaweza kukwambia ndio nakupenda, lakini kumbe hakupendi. Lakini hilo swali ukimuuliza, yani unakuwa ni swali la mtego ambalo mwanamke akiweza kulijibu, na hili swali anatakiwa alijibu ndani ya muda mfupi, isipite kama dakika kadhaa na bunga bunga, kitu gani? Ajaribu kufikiria kitu gani kilichonivutia. Ukiona ina maisha iko kitu hakipo, yani hakuvutiwaga na wewe, yupo na wewe tu aidha kimaslahi au labda alionaga tu nikikaa single napata shida, ngoja nikae na huyu geresha tupoteze poteze muda tu hapa, ndio hivyo. Lakini mwanamke kama anakupenda kweli, ukimuuliza hili swali kwanza utamuona anatabasamu. Hata kama anafikiria utaona anatafikiria, anatabasamu, anakumbuka, kwa sababu ule mvuto upo bado. Usielewa? Kwa hata utashangaa anakukumbusha, bwana, kitu fulani nilivyokiona kwako tu da kikanivutia kwako. Na ukiangalia muda huo sasa, kama iko kitu hauna umeshakipoteza, jua mwanamke muda huo hakupendi. Na kama hakupendi, hamna haja ya kumwacha. Rudia ile sifa aliyokutajia kwamba ndio ilimfanya mara kwanza avutiwe na wewe. Rudia ile sifa. Kama alikwambia bwana, mimi nilivutiwa labda na ukarimu wako, labda na upole wako, na wewe muda huo unajiona ni mkorofi. Na kweli ukikumbuka kwenye hisia zako wakati huyu kipindi namfuata nilikuwa na upole fulani, rudia basi upole wako.
ili mwanamke akupende. Ila kama sasa hivi umebadilika, inamaanisha mwanamke hakupendi tena, kwa sababu mwanamke hawezi kumpenda mwanaume asiyevutiwa naye. Iko hivyo. Wanawake huwa ni waaminifu sana kwa hisia zao, sio waaminifu kwa wanaume, ni waaminifu kwa hisia zao. Ndio maana unashangaa wanaume wengi wanakuwa surprised kwamba bwana mwanamke wangu kaniacha tu bila sababu. Anakuwa ameplani muda mrefu. Sema kwa sababu sisi wanaume hatuoperate kama wanawake wanavyo operate, yani sisi hatujaumbwa kama wao. Mwanaume unaweza ukawa unampenda mtu bila hata kuvutiwa naye. Kampenda tu mwanamke, hujavutiwa naye lakini unampenda, huyu ni mke, tumekaa naye miaka mingi sana, amenivumilia kwa shida, siwezi kumwacha, nampenda. Lakini mwanamke hayuko hivyo. Mwanamke yuko mwaminifu sana kwa hisia zake. Unaweza ukashangaa watu wamekaa miaka na miaka mpaka wamekuwa watu wazima, afu nashangaa mwanamke kavunja mahusiano kaondoka. Mpaka nyinyi watu wa pembeni mnashangaa mwanamke anaondokaje? Yaani muda wote. Wanawake wako ni waaminifu kwa hisia zao. Ukicheza na hisia za wanawake umempoteza mwanamke wako. Kwa hiyo ni swali zuri sana ambalo unaweza kumuuliza mwanamke kwamba akikujibu unakuwa ushapata majibu kwamba kweli anakupenda, kweli hakupendi, ni kitu gani ukifanye sasa. Maamuzi yanakuwa kwako. Umeona? Swali namba mbili. Swali namba mbili unaweza kumwambia, yani hapo sasa uweze kumuuliza swali la kwanza na la pili hapo hapo, hapana. Haya ni maswali ambayo yanajitegemea. Unaweza kumuuliza, unaweza kumwambia mwanamke wangu, hapa mwanamke wako hapo ana furaha na nini, unaweza kumwambia, mwanamke wangu, hebu nielezee sifa zangu, mimi ni mwanaume wa aina gani kwa wewe unavyonitazama. Sasa mwanamke wako ataanza kukuelezea. Ukiona anakuelezea kiuharaka na kiuharaka ni chapchapu, alafu anakuelezea na zile sifa kweli unazo, huyo mwanamke anakupenda ndugu yangu. Lakini ukiona mwanamke unamwambia, hebu mwanamke nielezee mimi ni mwanaume wa aina gani, anakuwa kwanza natafakari, ujue tayari upendo hamna. Au swali jingine la tatu unaweza kumuuliza mwanamke ukamuuliza, hivi mwanamke, ni sifa gani mimi ninayo ambayo inanitofautisha na wenzangu? Yaani sifa gani ambayo unaiona kwangu inanifanya niwe special tofauti na wanaume wengine kwako? Huyu mwanamke kama anakupenda kweli, yuko kwenye mapenzi mazito, lazima awe na hii sifa. Na atakutajia, bwana mimi bwana kitu fulani, see. Kwako yani hapo ndo kwa unakuwa ushapata jibu lako. Lakini ukiona mwanamke ili swali halina jibu au linachukua miaka miwili kujibiwa, jibu hapo anakuwa ni akupende. Haya, swali la nne unaweza ukamuuliza hivi, ni vitu gani unatamani nikufanyie, vitu vitatu ambavyo unatamani kufanyie. Sasa hilo swali unaweza ukaliona kama haliendani na kwamba unanipenda, lakini ni swali moja amazing sana. Hili swali ukiona mwanamke wako analijibu, ana furaha hapo, yani hana shida yoyote. Anakuambia mimi natamani nifanyie labda hiki. Hivyo vitu vyote anavyovitaja haviwahusishi nyinyi wawili, ni vinamhusisha yeye kama yeye. Kwamba labda mimi natamani uninunulie kitu fulani, mimi natamani, lakini ni cha kwake. Unajua mwanamke anaweza kuambia labda natamani ujenge nyumba labda. Sasa ukiangalia labda tujenge, kwanza hiki kitu ni kizuri na kitatufaidia wote. Tofautisha sasa hivi. Unamwambia mwanamke nitajie unatamani vitu gani vitatu nikufanyie, alafu unaona anavyovitaja havikuhusishi wewe, havikuhusishi familia yako, labda kama mna watoto hakiwahusishi, yani ni vya kwake yeye kama yeye. Baba, hivyo vitu vyote vitatu kama vyote ni vya kwake, huyo mwanamke hakupendi. Hilo ni jawabu tosha, tupigia mstari. Ila mwanamke kama anakupenda, unaweza ukashangaa hivyo vitu anavyokutajia ambavyo anatamani umfanyie ni vitu ambavyo vinaenda vinawagusa nyie wote wawili. Labda anaweza kwambia bwana, natamani labda tufanye kitu fulani, lakini ukiangalia kwa kitu anachokitaja ndani yake kinawahusisha wote wawili faida. Swali la tano unaweza kumuuliza mwanamke, hivi una malengo gani na haya mahusiano haya tulionayo? Una malengo gani kwenye haya mahusiano? Hili swali mwanamke ukiona anakuambia kwamba mimi sina malengo yoyote, au anatafakari miaka miwili ya kupatia malengo, ujue mwanamke hakupende. Mwanamke anayekupenda muda mwingi huwa anawaza, huwa anakuwa na malengo na wewe. Kama kuna mwanamke anaangalia hii video ni shahidi. Mara nyingi anapofuatwa na mwanaume, labda ametongozwa na mwanaume anayempenda, mwanamke kampenda yule mwanaume, Yaani yule mwanamke tayari kwenye akili yake anaanza kupiga picha kwamba harusi yetu itakuwaje, tutazaa watoto wangapi, nyumba yetu itakuwa, yaani tayari anakuwa tayari ana malengo na yale mahusiano. Umeelewa? Sasa unapomuuliza swali mkiwa kwenye mahusiano tayari, unapomuuliza hili swali mwanamke kwamba una malengo gani na haya mahusiano yetu, alafu hana malengo, of course huyo mwanamke ni wa mpito. Yaani yeye mwenyewe hajajiweka kwamba bwana, hii ndio sehemu yangu ya mwisho. Hapana. Yaani wewe umewekwa sehemu kama ni ya mpito. Umeona? Kwa hiyo jawabu ni kwamba hupendwi hapo. Haya, swali jingine ambalo unaweza kumuuliza, unaweza kumuuliza swali la sita, unaweza kumuuliza hivi, ni siku gani ulianza kujisikia kunipenda? Kama hiyo siku haipo, inamaanisha hakupendi. Upendo huwaga huanzi from nowhere. Kama ni siku ya kwanza atakwambia bwana, ni siku ya kwanza tu nilivyokuona nilianza kujisikia kukupenda. Kama ni siku fulani ulifanya kitu fulani, anaweza kwambia baada ya kufanya kitu fulani nianze nijisikia tu kwanza kukupenda. Kama hakipo kabisa, inamaanisha hakupendi. Swali la saba ambalo unaweza kumuuliza, unaweza kumuuliza hili swali ukamwambia hivi, ni sifa za mwanaume upi? Wewe ni mwanaume katika maisha yako, labda kabla hata tujaonana, ni mwanaume wa aina gani ambaye ulikuwa ushajiwekea kwamba huyu mwanaume mimi ndio atakuwa mume wangu wa maisha? Huyu mwanaume ulimweka awe na sifa za aina gani? Kwa sababu kila mtu ana type yake. Kuna mtu ambaye sasa mimi natamani bwana mtu ananioa anakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Naambia hivi, wewe mwanamke wangu, kabla tujaoa wote ulikuwa umejiwekea yani ni mwanaume mwenye tabia gani au mwanaume wa aina gani ambaye wewe ndio ulisema bwana, nikimwona huyu mwanaume nampenda na nitadumu naye na ndio mtu wangu. Hebu nitajie hizo sifa. Hapa yeye mwenyewe kama kwanza sio rahisi kama mwanamke kufikiria hili swali lina maana gani. Kwa atajikuta tu anakujibu. Sasa wewe cha kufanya muda ule sikiliza zile sifa anazokutajia. Bwana, mimi yani mwanaume ambaye nilikuwa nimesema huyu mwanaume nitampenda atakuwa hivi na hivi na hivi, anakutajia. Na kati ya hizo sifa zote, hiyo list ukiangalia huna hata moja. Nacheka kama mazuri lakini mabaya. Huna hata sifa moja kati ya huyo mwanaume. Huyo mwanaume alikwambia bwana, mimi ndo mwanaume wa type hii ndo nitampenda. Ujue basi huyo mwanamke hakupendi. Simple like that. Lakini ukiona mwanamke anakutajia bwana, mimi katika maisha yangu kwa nimejiwekea ni mwanaume mwenye sifa fulani na fulani na fulani ndo ningempenda. Na ukiangalia hizo sifa zote unaona anakutaja ni wewe. Hizo sifa unazo. Jua mwanamke bado anakupenda. Umeona bwana, hapo unakuwa umepata jibu lako kimazingaombwe. Sasa kama hili swali akiwa amekutajia alafu ukaona zile sifa huna, swali la nane linakuja. Hili swali la nane ni swali la mtego. Unaweza ukamuuliza hili swali likiwa linajitegemea peke yake, au unaweza ukamuuliza baada ya kukujibu lile swali la kwanza. Kama alikujibu kwamba zile sifa zote alizokutajia wewe ukawa unazo, huna haja ya kumuuliza hili swali. Lakini kama kuna baadhi ya sifa amekutajia wewe huna, muulize hili swali. Muulize hivi, katika sifa za huyo mwanaume wako ambaye ulikuwa unasema bwana, ukimwona wewe unatamani uolewe naye, mwanaume wa aina hii ndio utampenda. Je, mimi unaona nafiti kwenye hizo sifa? Sasa hapo ndo atakapojichanganya. Kwa sababu hapo anakuwa anajifikiria kama amekwambia kwamba kama hizo sifa alizozitaja na yeye bado kweli anakupenda, hizo sifa wewe unazo, jibu itakuwa simple, ndio unafiti, wewe uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Lakini kama haufiti, hapo ndo ataanza kujifikiria. Umeona? Umeona, ataanza kujifikiria na ndo hapo utakapomkamata kwamba na yeye mwenyewe atakuwa anajiuliza hili swali nimelijibu vipi, alafu ndo limekuwa mtego kwangu. Umeona? Swali la mwisho ambalo unaweza kumuuliza linafanana na kuna swali ambalo tumeshalipita huko tayari. Unaweza kumuuliza hivi, swali la 10, unaweza kumuuliza hivi, mwanamke wangu, hapo anafurahi amechangamka, unaweza kumuuliza hivi, mwanamke wangu, ni vitu gani ambavyo unajua kabisa mimi na uwezo wa kukufanyia na sikufanyii na unatamani nikufanyie? Hili swali ni la mtego kwamba hivi vitu unajua mimi ninao uwezo wa kukufanyia lakini unaona kama sikufanyii, unatamani kufanyia, ni vitu vya aina gani? Hili swali ni la utata. Mwanamke hapa akianza kama mara ya kwanza akianza kulivutia kwake kwamba Natamani unipe hela kusuka, natamani unipe hivi, yani vya kwake tu. Huyu mwanamke hakupendi ndugu yangu. Lakini ukimwona anakutajia labda natamani labda kwa mfano kama huo unawahi kurudi nyumbani, natamani tunapata muda wa kukaa pamoja, natamani watoto wetu watu yani anataja vile vitu vya kwenye mahusiano, ujue mwanamke anakupenda. Huna haja ya kwenda kumuuliza tena unanipenda au la. Asante kwa hiyo video, kama umeipenda like, comment, subscribe.